Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Mchekeshaji maarufu nchini Idris Sultan aliiona ngumi ya jiwe baada ya kununiwa na mpenzi wake aliye naye sasa hivi baada ya kutangaza kuwa angeweza kulipa faini ya aliyewahi kuwa naye katika mahusiano Wema Sepetu. Ijumaa iliyopita Wema Sepetu alipokea hukumu yake na kuambiwa kuwa alitakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 2 au mwaka mmoja jela, na ndipo Idris alipotangaza kuwa hiyo hela ya faini hata yeye mwenyewe angeweza kuilipa bila fidia. Hata hivyo, Idris alisema kuwa alisema hivyo na alikuwa akimaanisha kabisa, na hata kama faini ingekuwa ni zaidi ya milioni 2 asingeshindwa kulipa, lakini alipata joto baada ya mpenzi wake wa sasa kumkasirikia baada ya kutangaza kuwa yuko radhi kuweza kumsaidia mpenzi huyo wa zamani. Ni moja ya vitu ambavyo vimetrend sana, tukasema inabidi tukuletee wewe ambao unatufuatilia saizi na kufuatilia stories zote ambazo zina trend. Baada ya Idris kusema hivyo, watu wamekuwa na maoni tofauti kuhusu kauli yake, na miongoni mwa comment ambazo naziona ni pamoja na comment ambayo naiona kwenye Instagram ambapo anatumia Josephine MS6 ameandika usikute anamwambiaga mpenzi wake hana hela au anampa kidogo, sasa akisikia yuko radhi kumtolea Wema milioni 2 haileti picha. Lakini pia Stans_Jones amesema sasa why akasirike, Idris na Wema wameachana lakini bado ni marafiki, sio maadui. Na Idris alitaka kufanya hivyo kutokana na kujali, kwani kuna shida gani kama ana uwezo wa kulipa asimlipie rafiki yake? All in all, kutoa ni moyo, lakini pia wanawake tupunguze wivu, tusipende kukuza mambo. Huyo huyo ex wake huwezi jua ameplay part gani mpaka huyo mwanaume akawa kama hivyo ulivyomkuta. Think like a man and act like a smart lady. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Stans Jonas kupitia kurasa yake ya Instagram. Hebu kwa upande wako niambie, utakubali kwamba mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano aendelee kuwa na urafiki au karibu na mtu ambaye amewahi kudate naye?
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.